Simba wao kwa upande wao wanadai kwamba hakuna kurudi nyuma, ni mwendo wa kusonga mbele tu, hatuachii ngazi safari hii. Kama ni ngazi imesimamishwa, basi Simba ngazi yao ipo imara kwelikweli, na hawataki tena kuruhusu mtu awatikisetikise ama washuke chini wakati tayari wameshafika juu kwenye ngazi hiyo. Sasa katika kipindi hiki adhimu, kipindi hiki muhimu, kipindi cha dhahabu kabisa kwenda kwenye michuano mikubwa hapa barani Afrika, naizungumzia michuano ya CAF CL, yani CAF imeweza kupamba moto hapa barani Afrika, na huu ni wakati muhimu. Nasema hivi kwa sababu ni nyakati ambazo vilabu vya soka vinaenda kujitangaza kwa mataifa mengine duniani, lakini faida namba mbili ni kwa wachezaji ambao wanatumikia vizuri vilabu vyao kupata mashavu zaidi ya kwenda kupiga mpunga zaidi na kukuza vipaji vyao katika timu kubwa nyingine. Ukitazama zaidi wachezaji ambao wamekuwa wakitoka katika timu za hapa nyumbani Tanzania na kwenda kucheza timu za mbali kama vile Thomas Ulimwengu, mchezaji kama vile Mbwana Ali Samatta ambaye pia alicheza Simba na Yanga na mwisho wa siku aliweza kuonekana na kwenda kimataifa zaidi, na hii ni kutokana na juhudi, kipaji, jitihada pamoja na nguvu kubwa, lakini pia na nidhamu ambayo ameweza kuiwekeza. Sasa ndio maana nasema michuano hii ni muhimu kwa wachezaji ambao watapambana zaidi kuonyesha uwezo wao mpaka dakika za mwishoni. Hapo ndipo ambapo wataweza kujitengenezea nafasi bora zaidi. Sasa Simba wao wamejipanga na zaidi wanawekeza kwenye mazoezi mazito, mazoezi makali yaliyokuwa na mafunzo ya hali ya juu kuhakikisha ya kwamba hakuna atakayetoboa mbele yao. Kila wanapokutana na mtu ni kuhakikisha kwamba wanamzuia na kumtandika bao nyingi, ili tu nafasi yao ya kusonga mbele kwenye hatua za kimakundi iweze kuwa ni njia rahisi na njia nyepesi ambayo itawasaidia wao kuweza kuweka zaidi na kuitunza ile heshima ya Simba kimataifa kama rekodi za miaka ya nyuma zilivyowekwa.